Maashara alhadhirin, leo tuko hapa kuieleza hali ya watoto wetu ndani ya maskuli. Kumetokea mengi na yako mengi tumeyajua kuhusu watoto wetu baada ya kutokea tukio la jana ambapo watoto wa Serani Boys Secondary na Mvita na Alidina kuanza kupigana. Jambo lilishangaza sana. Wamepigana kiasi cha kutoleana visu na mapanga, na wengine wakawa watapelekwa hospitali, wakawa wengine wako wamekamatwa na mapolisi wako ndani, na serikali yaangalia jambo gani la kuweza kufanya. Sisi kama viongozi tumekwenda kujulia, hatukwenda kuwatoa, tumekwenda kujulia ile hali ilitokea vipi na iko vipi na sababu zenyewe ni nini, kwa sababu ni jambo geni sana kwa watoto ambao kwamba wao ndio mfano mwema. Tunatarajia watoto walioko maskuli kwamba wao ndio watakuwa umma, watajenga umma, lakini imekuwa wao ndio wauvunda umma. Sasa tukaenda tukaonana na county director na sub county director wa Mvita ambayo kwamba wasimamia hizi shule. Tulishangaa kusikia kwamba haya mambo yameendelea kwa siku nyingi, na hawa watoto wao wenyewe wako kwenye magengi. Kuna wakali kwanza, wakali nani nani zilioko kila mahali, Kisauni, Likoni. Sasa na wao baadhi yao wako hapo. Sasa hupigana na wenzao wenye grupu nyingine. Na pia vile vile hawa watoto mara nyingi wameshikwa na bangi ndani ya skuli, nje ya skuli. Wakatuambia problem kubwa iliyoko ni mihadarati. Hakika mihadarati imetumalizia watoto wetu. Sisi tuiomba serikali na tumewaambia wale na tutawaambia vyombo vya serikali na tutamwambia mpaka rais, ile suppliers wale ambao waleta haya mihadarati, kwa ikitaka nyoka ukitaka kumuua mpige kitwa. Watoto wetu wamekuwa victims na mambo kama haya. Kisha we are appealing to the parents. Jukumu lako wewe kama mzazi si kulipa fees kisha ukawa hujui ya kuendelea nini. Mara nyingi watoto ni kwamba hawasimamiwi, hakuna usimamizi. Na mtoto akifanya makosa, baba huwa yeye yuko pamoja na mtoto wake. Mtoto akiwa hajisikii kwenda skuli, baba atapiga simu au mama atapiga simu, bana fulani hawezi kuja leo, hajisikii vizuri. Si kwamba hajisikii vizuri ni mgonjwa, hajisikii kuja. Vitu kama hivi viko. Watu wajirejista, waenda skuli wapate kufanya ule mtihani tu na wafeli, lakini watapata certificate, kisha watakwenda kutafuta pasipoti, apate kwenda Qatar aajiriwe kama watchman au nini au nini, bora apate ile certificate. Haya makazi pia yameleta shida. Sisi kama viongozi tuna shida, hatuwasimamii na hatukai na wazazi. Kwa hivyo Maskuli pia yana shida zao, lakini sisi hawa ni watoto wetu, hatutarajii mtu kando atulelee watoto wetu. Ni sisi wenyewe kujifunga masombo, na pia vile vile kuwe na environment, mazingira ya kidini pale nyumbani, kuwe kwa swaliwa, kwa tolewa nyuradi, kwa somo wa Qur'ani. Na kisha twawaomba wazazi, msidharau pawa ya dua. Dua pawa yake ni kubwa sana. Tuinueni mikono usiku, tuinukeni usiku, tuombeni dua watoto wetu. Mwenyezi Mungu ametufundisha dua mzuri mzuri katika kuwalingania watoto wetu na kumwomba Mwenyezi Mungu juu ya watoto wetu. Tusemeni Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Si kitu cha rahisi kulea na yataka subra sana. Ikiwa Nabii Allah Yaqub watoto wake walikwenda kinyume na yeye mpaka wakataka kumuua ndugu yao, akimwangalia wale ndugu zake ni watoto wakubwa, hajui la kuwafanya, alirudi kwa Mungu alisema fasabrun jamil, subra ni mzuri, siwezi kumtoa, watazidi kuwatoa, watazidi kupotea, lakini wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mwenyezi Mungu atatusaidia, na sisi tufanyeni bidii, tusimamie watoto, kisha tuje kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tusiombe bila ya kuwa hatufanyi kazi ya kuwalea watoto vizuri. Leo ni aibu kwa mahali kama hapa Mombasa, ambapo ulimwengu mzima wajua kwamba ustaarabu ulitoka hapa. Leo ikawa watoto wetu wapigana kwa visu. Kwa hivyo hii imeleta dosari kubwa katika historia. Na waomba wazee wangu, naomba ndugu zangu, tushikamane pamoja na tuangalie watoto na tujaribu kusimamia mashule na madrasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.